Mkurugenzi wa tiba hospitali ya Taifa ya Muhimbili Dr. John Rwegasha amesema kuwa tafiti zinaonyesha asilimia 6 ya watu waliopo nchini wana maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Ameyasema hayo leo akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Saratani ya ini ni ugonjwa hatari wa ini unaosababishwa na magonjwa sugu ya ini ambayo hupelekea chembe-chembe hai za ini kuongezeka na kukua isivyo kawaida. Zinakuwa tunaita kwa lugha ya kitaalamu inflammation. Kawaida hiyo husababisha uvimbe kwenye ini ambao huathiri ufanyaji kazi wa ini na kusababisha maumivu makali. Baadhi ya visababishi vya saratani ya ini vinaweza kuzuilika na vingine havizuiliki. Mfano wa visababishi vinavyoweza kuzuilika ni maambukizi ya virusi vya homa ya ini ambavyo ndivyo huchukua nafasi kubwa katika kusababisha saratani ya ini. Kuna visababishi mbalimbali vya saratani ya ini, japo kuna asilimia ndogo ya wagonjwa wa saratani ya ini ambao sababu hazijulikani. Baadhi ya vitu vinavyoweza kusababisha saratani ya ini ni pamoja na maambukizi sugu ya virusi vya homa ya ini aina mbili kubwa ambavyo ni B na C, tunaviita hepatitis B virus na hepatitis C virus. Unywaji pombe pia unachangia kusababisha magonjwa sugu ya ini na mwisho pia unaweza kupelekea kutokea kwa saratani. Uwepo wa mafuta mengi kwenye mwili ambayo pia yanaenda kujiwekeza kule kwenye ini pia unaweza kupelekea kupatikana kwa unyafuzi wa ini na mwishoni pia ukapata saratani. Uvutaji wa sigara kupita kiasi, lakini pia tuna aina za sumu zinaitwa sumu kuvu, hii inaitwa aflatoxin kwenye lugha ya kitaalamu, vinavyotokana hasa na vyakula vinavyosindikwa kwa muda mrefu, karanga, mihogo na nafaka zingine ambazo zinakaa muda mrefu bila kuhifadhiwa vizuri, zinaweza zikadevelop sumu hii ambapo matumizi yake pia yanaweza yakasababisha saratani ya ini. Ndugu wanahabari, saratani ya ini inachukua nafasi ya 6 duniani katika vifo vyote vinavyosababishwa na magonjwa ya saratani, kwa makadirio ya vifo takriban 800,000 kwa kila mwaka vinavyotokea. Asilimia 80 ya wagonjwa wa saratani ya ini hutokea katika nchi zenye uchumi wa kati na zile ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, na tafiti zinaonyesha kwamba kulingana na uharibifu mkubwa unaotokea kwa haraka mwilini baada ya kupata saratani ya ini, watu wengi wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara wanaweza kuishi kwa takribani chini ya miezi 6 baada ya kugundulika kuwa na saratani ya ini. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kwamba kusini mwa jangwa la Sahara saratani ya ini inajitokeza pia katika umri mdogo, kwa sababu ugonjwa huu wanaopata hasa ni watoto wanaozaliwa na mama ambao wameathirika au wale ambao wanakeketwa kwa njia ambazo haziko salama. Kwa hiyo wanapofika katika umri wa miaka 30 tayari unakuta saratani ya ini imeshajitengeneza. Tanzania ikiwa kusini mwa jangwa la Sahara ni nchi yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Kwa tafiti zilizofanyika na National Bureau of Statistics mwaka 2017 imeonyesha karibia asilimia 6 ya watu nchini wana maambukizi. Hiyo inaendana sambamba na viwango vya Shirika la Afya Duniani la WHO ambavyo limesema ukanda wetu unakaribia asilimia 8. Inamaanisha nini? Inamaanisha kati ya watu 100, watu 6 wana maambukizi ya virusi vya homa ya ini, chronic hepatitis tunaita, na kwa vile viwango vya kimataifa tuko kwenye ukanda huo wa watu 8 kati ya 100 pia watu wana maambukizo. Tunaweza kuzuia ongezeko la saratani ya ini, lakini pia tunapoweza kubaini katika hatua za awali wakati saratani ikiwa katika hali ya uvimbe mdogo, hiyo inaweza kutibika kwa njia ya upasuaji na dawa ambapo utahusisha kabisa kutoa uvimbe mdogo uliojitokeza. Tukichelewa kubaini, matibabu yake huwa magumu, japo tunaweza kupunguza kusambaa kwa haraka na kutibu matatizo mengine yanayoambatana na uwepo wa saratani. Hivyo bado tunahitaji matibabu na ni vizuri kuwahi kabla hali haijawa mbaya. Ndugu wanahabari, zifuatazo ni baadhi ya njia tunazoweza kutumia ili kuzuia ongezeko la saratani ya ini. Kupata namba 1, kupata chanjo ya homa ya ini, kupata matibabu pale unapogundulika na homa ya ini sugu, kupunguza matumizi ya pombe ili kuzuia magonjwa sugu ya ini, kupunguza matumizi ya sigara, kuepuka kutumia vyakula vilivyohifadhiwa kwa muda mrefu, maana kuna hatari ya kutengeneza hii sumu kuvu. Ndugu wanahabari, Tarehe 17 na 18 mwezi huu, wataalamu wanaohusika na saratani ya ini nchini Tanzania na nchi zingine watafanya kongamano la kwanza la aina yake hapa nchini litakalokuwa ni fursa muhimu ya kujadili kwa kina ukubwa wa tatizo hili na kufungua ukurasa mpya dhidi ya mapambano ya saratani ya ini, ikiwemo kujikita katika utafiti wa kisayansi wa tatizo hili na kuja na maazimio yatakayosaidia jitihada za serikali katika kutafuta ufumbuzi wa saratani ya ini na tiba kwa njia ya tiba za kisasa. Kongamano hili litahudhuriwa na wataalamu kutoka na wenzetu kutoka nchi za India, Kenya, Misri na Marekani. Ndugu wanahabari, matibabu ya saratani ya ini ni gharama kubwa. Mathalani nchi ya India tunahitaji karibu zaidi ya milioni 50 kutibu ini ambalo limekwisha kuathirika, kwa maana ini hilo linahitaji kubadilishwa na kuwekwa ini jipya. Na pia matokeo yake yanategemea hata hatua ya ugonjwa uliopo. Ukiliwahi ndio unaweza kuenda ukapata hiyo remedy kama kansa zingine, lakini ukishachelewa pia matibabu ya namna hiyo yanakuwa pia hayaleti njia ya matumaini. Kwa hiyo msisitizo mkubwa uko katika kuchunguza mapema visababishi vyake kwa hatua ambazo kimsingi tunajumuika na wenzetu wa Global Health Strategy, mpango mkakati wa kimataifa kupitia shirika letu la afya la dunia ambalo limeweka mikakati ya kueliminate ugonjwa huu ndani itakapofika mwaka 2030. Kwa hiyo tunataka kupunguza maambukizo, ambao unasema kwamba lazima tupunguze maambukizo kwa 90% ya katika jamii. Inasema tupunguze vifo kwa 65%. Inasema tutafute watu zaidi ya 90% ambao wanatakiwa wawe katika hali ya kuchunguzwa, uchunguzi, na katika hao wanaobainika kuwa na virusi na wanastahili kupewa dawa, 80% wawe kwenye dawa. Hapa Muhimbili kwa mfano tumeanzisha project yetu ya kwa kuitikia mwito huu tangu mwaka 2016, wakati hii Global Strategy ilitangazwa mwaka 2016, tuna wagonjwa karibu 3000 ambao tunawachunguza, lakini hii ni asilimia ndogo ukipima na zile asilimia ambazo tumeambiwa tunazo nchini. Bado kuna wengine wengi wako nje. Kwa hiyo katika hao tayari tuna watu karibu 200 ambao wako katika dawa ambazo ziko kwenye matumizi. Kwa hiyo hizo ndio elimination targets, lakini pia misingi hii imejengwa katika ili kuweza kupunguza sana hivi visababishi, lazima twende kule chini kuzuia maambukizo. Kwa hiyo hii imejengwa katika nguzo kuu tano, na nafikiri serikali hili linashughulikia zaidi. Sisi sasa hivi tunaongelea katika mazingira ya tiba, uchunguzi na tiba, lakini pila tano ambazo Global Health Strategy ina advocate, la kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna immunization coverage ya hepatitis kwa watoto wetu wote zaidi ya 90%, na nafikiri hili limepigiwa mkazo sana. Lakini pia kuna kupunguza maambukizo ya hepatitis kwa sababu kwa njia kubwa yanapitia kwa mama na mtoto. Kwa hiyo wamama ambao wana hepatitis wanachunguzwa na watoto wanapewa at birth dose, wanatakiwa wapewe at birth dose, na hii inatakiwa hiyo imefanyika kwa zaidi ya 90% kulingana na mpango mkakati wa Global Health Strategy. Lakini pia ni kwenda kuangalia hawa watu wanaojidunga, watu wanao people who inject drugs through harm reduction. Kwa hiyo hawa pia wanatakiwa wapewe njia mbadala za kupunguza matumizi ya kujidunga, kwa sababu wale walikuwa wanasambaza ugonjwa hasa hepatitis C, wanatumia zile sindano kupeana dawa. Kwa hiyo kama mtu ana hepatitis C anampa mwenzake, na hiyo tunatakiwa tuwe tumeifikia kwa malengo ya mkakati zaidi ya 90% watu hawa wawe pia wameondokana na mfumo huu wa matumizi ya ujidungaji usiokuwa salama. Na sisi kama nchi tuna vituo karibu 80 nchi nzima, na hapa Muhimbili tunao hii methadone substitution therapy center. Kwa hiyo nafikiri katika malengo haya ya milenia bado tunaweza tukayafikia. Eneo la tatu ni la blood safety, ambao tunatakiwa kwa 100% damu zetu ziwe salama, pamoja na matumizi sahihi ya sindano hizi za tunazozitumia kwa ajili ya wagonjwa. Eneo la tano ambalo ndio nguzo kuu ni hiyo ya diagnosis na treatment, ambalo sasa ndio tunajikita sisi hapa Muhimbili. Wanapotufikia kama hizo nani sehemu zingine zimeshindikana, basi ukute kwamba tuko tayari na sisi kulikabili tatizo hilo. Na ndio maana sasa unaona wataalamu wetu kwa wamejipanga kwenye maeneo yote ambayo yanahitaji tiba, kuanzia tiba dawa, tiba za kansa na upasuaji.
Huko na pia ni eneo ambalo tunatakiwa tuliaddress tatizo hili kwa pamoja. Tukiweza kukamilisha hizi nguzo tano, basi matumaini ya kutokomeza ugonjwa huu mwaka 2030 utakuwepo. Ndugu wanahabari, kwa muda mrefu wagonjwa waliokwisha pata saratani ya ini wengi wao wamekuwa wanatibiwa nje ya nchi kutokana na sababu mbalimbali ikiwepo ukosefu wa wataalamu nchini. Hata hivyo, kumekuwa na juhudi kubwa sana kwa serikali katika kuwajengea uwezo madaktari wazawa kuweza kukabiliana na matatizo ya ini ikiwepo saratani za ini, na kupitia juhudi hizo tayari wagonjwa wameanza kupatiwa huduma hizi hapa nchini kwa mafanikio makubwa. Mfano, kwa sasa katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili upasuaji wa ini umeanza kwa mafanikio makubwa, tunafanya liver resection, na hii inatoa mwanga kuelekea kuanzishwa kwa operation kubwa za upandikizaji wa ini hapo ambapo miundombinu yetu na rasilimali zitakapokuwa zimekamilika. Pia kunayo matibabu ya njia ya kisasa ya kutumia tiba radiology ambayo inaleta interventional radiology ya kutoa dawa moja kwa moja kwenye uvimbe kupitia mirija ya damu. Imeanza kutolewa hapa hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Matibabu haya awali yalikuwa hayapo nchini na ni nchi si zaidi ya mbili ukiweka ya kwetu Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini, kusini mwa jangwa la Sahara, ndio zinazoweza kutoa matibabu ya aina hii. Ni matibabu ghali sana pale unapoenda kutibiwa nje ya nchi, mfano India. Kwa hiyo hili nalo ni hatua ya kujipongeza katika maendeleo ya sekta ya afya nchini. Kwa upande wa matibabu ya saratani kuna mapinduzi makubwa pia ya kuanza kwa mara ya kwanza matumizi ya immunotherapy. Kwa hiyo tunatumia hizi anti-cancer, lakini pia tunatumia aina mbalimbali za dawa biologics na immunotherapy ambazo pia zinatoa ahueni kubwa sana kwa wagonjwa. Zamani magonjwa ya kansa kwa ujumla yalikuwa yanaleta sumu kubwa sana, wagonjwa wananyonyoka nywele, wanadhoofika, lakini maendeleo katika sekta hii pia yanafanya matumizi ya dawa haya ambayo yana nguvu, lakini katika kuleta nafuu kubwa pia kwa wagonjwa. Ndugu wanahabari, katika kuelekea kongamano ile ambalo nimekwisha kulisema, tumeweka utaratibu wa kupima virusi vya homa ya ini bila ya malipo kwa muda wa siku mbili hapa Muhimbili kuanzia jana, na mpaka sasa nina taarifa kwamba tumeshapima wagonjwa 600 na katika hao wagonjwa 20 wamegundulika kuwa wana virusi vya homa ya ini, na hawa tutaendelea nao kuwachunguza zaidi, na hii inaonyesha kwamba mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana ukipima na huku ambapo tulikuwa tumetoka zamani. Kwenye kongamano hilo tutajadiliana na wadau wote wanaotoa tiba kwa wagonjwa wa saratani ya ini jinsi ya kuunganisha nguvu zaidi ili kupambana na janga hili na kupunguza mzigo kwa serikali na wananchi kwa ujumla katika matibabu, na mwisho wa siku kuwa na matokeo chanya kwa wagonjwa. Lengo kuu kwa ujumla ni uboreshaji wa huduma kwa wagonjwa walio katika hatari na waliokwisha kupata saratani ya ini. Kwa hiyo natumia nafasi hii na fursa hii pia na ndugu wetu wanahabari kuwakaribisha nyote ili pia muweze yale yatakayokuwa yanajiri katika mkutano ule muweze kuwahabarisha Watanzania wengine na tujiunge pamoja katika kupambana na saratani ya ini na homa ya ini kwa ujumla.
Siku za nyuma wataalamu, kwa kutokuwepo kwa hizi huduma, mgonjwa akija na saratani ya ini ilikuwa ni kama ni death sentence, kwamba huyu mgonjwa hakuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo natoa wito kwamba hizi huduma zipo sasa hivi hapa nchini zinapatikana. Na unapokuta kuna upasuaji wa ini ambao tumeanza 2020, ni kama mwaka wa tatu sasa tunaenda, na tumefanya kwa mafanikio makubwa sana. Wagonjwa wanakuja kwenye hatua ambazo zinafaa kutibika, wanatibika. Hatua ya kwanza ya kwenda kwenye upandikizaji wa ini kwanza ni kumaster kwa mafanikio makubwa hii hatua ya upasuaji wa ini. Sasa tumesha master, kwa hiyo tuko almost kwenye hatua za juu sana 60-70%. Na hospitali ya Muhimbili kwenye mikakati yake inapokuja 2025 tunatakiwa tuweze kuanza kufanya upandikizaji wa ini hapa nchini. Ni hatua, kwa sababu ni upandikizaji wa ini unahitaji vitu vingi sana na policy na uelewa wa jamii pia, kwamba wewe unaumwa ini, mtoto wako aje afanyiwe operation kubwa ya kukutolea kipande cha ini ili uweze kumuokoa mzazi wako. Inahitaji uelewa mpana sana. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali zinapitiwa. Za awali za kitaalamu zimefika mbali sana. Sasa zitakuja zingine, but ninaamini na mkurugenzi yuko hapa, ifikapo 2025 tutakuwa tunatoa hizo huduma hapa nchini.